Hello.
Hello.
Yes.
Sentrin.
Yes.
Habari asubuhi.
Asalamu sana Gidi.
Wewe unasema ndoa yako ina yumba yumba.
Ndoa yangu inayumba yumba sana Gidi.
Kwani mzee amefanya nini jameni? Ama wewe umemfanyia nini?
Gidi, mimi sijafanyia mzee wangu kitu. Tumekaa na mzee wangu kwa miaka 3.
Miaka 3.
Kwa miaka 3. Na kwa hii miaka 3 Gidi, yenye nimepitia ni mingi sana. Mwanaume wangu ni mtu sijui ako na shida gani. Yaani mtu wa skati hawezi mpita mbele.
Anapenda skirt sana.
Yaani skati hawezi mpita mbele. Nimekuwa kuvumilia. Mwaka jana mwezi wa 12. Nimekosana na yeye nikaenda. Akajaribu nikarudi mwezi wa pili. Tarehe 4. Gidi akanihakikishia akasema kama umeamua kurudi ukae, pia mimi nimeamua kuacha tabia yangu. Tumekaa kwa vizuri, kwa uzuri, kwa uzuri. Kiti imefika tarehe 27 mwezi wa 6, mwezi wa 7.
Julai.
Huu mwaka sasa. Akabadilika kabisa. Akija kwa nyumba, ako tu na shughuli zake. Sasa imekuwa tarehe Jumamosi sasa tarehe 1. Nikachukua simu sasa nimulike watoto nione wamejifunua, at least niwafunike. Na nikatumia simu yake, ilikuwa saa 5.
Akiwa amelala.
Akiwa amelala, nikachukua simu yake nimulikie watoto, niangalie kama wamejifunua niwafunike. Nikapata wamemtumia message mambo tia.
Mwanadada fulani amemtumia message mambo dia.
Kwa Mambo tia. Sasa kwa hiyo harakati si mimi nikamwamsha. Sababu hiyo message ilikuwa imetuma saa 3 kamili. Na tulikuwa tumelala. Nikamwamsha nikamwambia kuna message wamekutumia, amka uangalie. Alinyamaza tu. Nikamwambia wamekutumia message, amka uangalie, akanyamaza tu. Na mimi nikamwambia ndio maana siku hizi unakuja kwa nyumba uniongeleshi, ufanyi chochote, kufika na kuanza kufinya finya simu, kisha kula ni kwenda kulala. Kumbe hiyo ndiye nafanya. Gidi sasa ilibidi nikaona kweli amenyamaza kabisa, nikamwambia raundi hii nikitoka kwa hii nyumba nitachoma kila kitu ndio nisikumbuke nyuma.
Ya, ulimwambia hivyo?
Nilimwambia hivyo, nitachoma kila kitu in case nikienda nisikumbuke nyuma. Tena akanyamaza tu hakunijibu. Nikasema hata naenda kutupa hii simu kwa choo. Gidi nikatoka nje. Nikafungia mlango nje. Ilibidi apike dirisha, afunje dirisha, apitie kwa dirisha. Hiyo dirisha mpaka saa hata hajaiunda.
Aya.
Akapitia kwa dirisha, mimi nikaenda round kwa nyumba, nikasimama nyumba. Akapita akaenda mpaka kwa baa, tuko karibu karibu kwa baa. Akaenda kunitafuta hapo, akamwambia hatujamuona, akarudi. Akaenda kwa choo, hajaniona, mimi nimesimama tu nimemwangalia. Sasa ikabidi akatoa pikipiki nje, akakaa nje. Sasa mimi nikaona hata nasikia baridi sababu nilikuwa na kamisi peke yake na top. Nikaona nasikia baridi, nikarudi kwa nyumba. Akaniambia kabla hujaingia kwa hii nyumba nipee simu. Sikukataa, nilimpea simu. Na nilikuwa nimetumia huyo mwanadada simu nini message. Nikamwambia yenye ninapitia at least hata kubali akuoe tukue wawili pia wewe uione. Tusaidiane hiyo ukimwi. Nilimtumia hivyo message. Kwa sababu ya uchungu Gidi. Nikamrudishia simu, mimi nikaingia kwa nyumba nikalala.
Okay, hebu sasa fupisha kwa sababu umekawia sana. Hebu sasa nini katokea baadaye?
Sasa ndio maana nilirudi kwa nyumba. Yeah, nikamwambia kitu la akarudisha pikipiki kwa nyumba, tukakuja kwa nyumba akalala. Gidi kutokea hiyo siku hatujaiongea. Na tumekuwa sasa Jumatano. Nikamwambia tutaishi tu hivi kama watu wenye hatujaoana ama tutaishi tofauti. Akaniambia nataka uishi aje. Gidi kutokea hiyo siku hatujaongea na yeye. Jana tena nimejaribu kuongea na yeye, bado amesimama ananiambia ameoa. Kwanza aliniambia jana ameoa bibi ako town. Na ni ukweli Gidi ako, ni vile achaamua kwenda kukaa huko na yeye sasa. Lakini huyo mwanadada ako, hata jana alimpigia simu akamwambia lala poa, nitakuja kesho town ndio tuonane. Huwa anapeleka mahindi mbichi town. Sasa tokea hapo hatuchaongea na yeye, bado tu akikuja ananiambia kama unataka kwenda wewe unaweza enda tu. Hata nilikuwa naamua, hata nguo nimepanga.
Nilikuwa nataka vile ameenda hivi mimi nami nitoke.
Okay, kwa hivyo ungependa kuokoa ndoa yako kabla uamue labda kivingine, eh? Okay. Na sasa hivi tunapozungumza yuko wapi mzee?
Yeye ameshaenda kuchukua mahindi apeleke town.
Oh, tayari ameenda makazi yake.
Yeye ameenda.
Okay, haya basi. Na umesema mnaishi reserve, eh?
Tunaishi reserve, ni tuko Kitale reserve.
Oh, okay. Kwa hivyo yeye okay, sawa sawa. Haya basi, wacha tumpigie simu tujaribu kuongea na yeye na tuone kama anaweza badilika ili ndoa yako iweze kurudi salama mami.
Ni sawa kitu.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali, eh?
Ni sawa.
Haya basi, shikilia hapo kidogo. David, habari gani?
Salama sana.
Nimekutafuta, nimekutafuta, nimekutafuta. Wewe unaweza miss kwenda binguni bwana David.
Habari zitakuwa karibu na simu.
Uko karibu na simu, ulikuwa wapi kwani? Eh? Ulikuwa wapi?
Niko kazi. Niko kazi, niko shamba.
Oh, uko shambani, eh?
Navuna mahindi mbichi.
Oh, unavuna mahindi mbichi. Sasa ndugu yangu, mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Okay.
Kwa hii kipindi inaitwa Patanisho. Sijui kama umesikia Patanisho?
Nimesikia.
Umesikia Patanisho?
Ndivyo.
Sasa ndugu yangu, mimi nimepata habari kwamba uzungumze na mke wako ndugu yangu bana. Kwani nini imetokea?
Mimi sijaona jambo, nimetoka nyumbani tukiwa salama, sijaona jambo. Sasa hii ya kutozungumza sijui ni gani sasa?
Ah, ndugu yangu, hujakuwa ukizungumza na mke wako for the last one week.
Ni yake sasa. Hiyo mimi sijui.
Muliongea leo asubuhi?
Sasa toka saa 11 kamili asubuhi. Mimi naamka ninajitayarisha, nasema mimi nimeenda. Kwani tunaongea nini ingine na si ati anaamka apige chai?
Kwa hivyo hata okay, wewe uliamka tu ukasema tu mimi nimeenda. Hakuna mambo mengine mliongea.
Hakuna story tunaongea asubuhi, but mimi nikiamka asubuhi nitakana niende kazi. Hata unaona navuna mahindi, unasikia mlio?
Nimesikia huko kwa mahindi. Na jana mliongea?
Tuliongea tukakula, isipokuwa yani hata asema hatuongei mzuri kulingana na maneno yenye iko, si ati danganya ati hatuongei. Kuongea tunaongea.
Oh, kuongea mnaongea. Okay. Ametuomba kama kuna makosa ambayo umemfanyia ama ambayo amekufanyia aweze kukuomba msamaha ndugu yangu, ili maisha ili ndoa yenu iweze kuwa na amani, kwa sababu anaona ni kama yani ndoa yenu inasambaratika.
Unaona nini kitu?
Niambie ndugu yangu.
Sio kwa ubaya, lakini mimi hiyo iwezi fanya hata ukiongea kwa redio ndio mambo itabadilika. Kuongea kwa redio hiyo ni yeye ndiye abadilishe, sababu kuongea kwa redio yeye haina umuhimu wowote na mimi na yeye kubadilika ama nini. Yeye ndiye ana speed.
Oh, yeye anaenda mbio sana.
Wacha nikwambie ndugu yangu, wewe ni mwanaume. Mimi hakuna siku nitakuwa chini ya mwanamke. Hiyo siwezi kubali hata siku ingine. Tuweka chini ati aongea, mimi nikirekebika nikinyenyekea. Hiyo ndio sitawahi siku ingine na siwezi kubali.
Huwezi kuwa chini ya mwanamke hata kidogo.
Hata iwe nini.
Hata na dawa.
Hata kwa dawa hakuna kitu kama hicho. Siwezi jaribu siku ingine. Ati mimi ataniweka chini ninyenyekee, hiyo haikubaliki.
Okay. Kwa hivyo ni kama amekuwa akijaribu kukuweka chini.
Ndio hiyo, ananisomea ovyo ovyo mimi kama mtoto. Sasa wakati nanyamaza, unajua mimi wakati anagombana mimi nanyamaza. Sasa wakati nanyamaza ati anaona siongei na yeye, ni kumheshimu na mheshimu, nikianza kumpiga si nitamuumiza. Sasa ninaona ati ninyenyekee, hiyo kunyamaza, yani naokoa mambo mengi, kwa sababu nikianza tuanze mtu akue juu, tunaona italeta shida.
Itakuwa shida. Kwa hivyo inabidi wewe unatulia, mambo itulie.
Sasa hiyo ni yani ni neno hiyo kunyamaza, nina avoid, alafu baada ya siku mbili tunaanza kuongea na maisha yanaenda mbele. Haijaanza kuwa leo, imeanza tu kitambo.
Na okay, wacha niongee na Sentrin.
Yes.
Umesikia vile mume wako amesema?
Nasikia Gidi, lakini si ati ni kumwambia vile yeye anasema labda kumchunga ama nini.
Hebu muombe.
Gidi ndio nimekuambia ni mambo mengi nimepitia nikiwa nakombana na wanawake kwa simu. Sasa nikijaribu kumleta labda nimwambie hiyo maneno, yeye anaona ni kama nakosea ama ninamfuatilia.
Okay. Hebu Aya. Aya, hebu mwambie shida yako ili.
Hata mnajua mnanichelewesha mimi, watu wanavuna mahindi wanamaliza. Yeye anataka akule nini jioni kama atachelewesha kwa simu hivi?
Okay, Sentrin, hebu malizana na mzee arudi kazi tafadhali. Anataka kurudi kazi.
Sasa mimi Devi, mimi nilitaka tu kukuambia sababu vile sisi tunaishi sioni kama tunaweza endelea. Lakini wewe kwa vile umeamua unasema mpaka ukae na wanawake wawili, na kwanza vile sisi wenyewe tuko kwa land, hatukai kwa shamba. Na ndio hiyo tena umepigia yule mwanadada simu ukamwambia unakuja town ndio muongee na yeye. Umesahau nyuma tena umesahau vile wewe mwenyewe uko. Sasa mimi nilitaka kujua labda kama mimi nimeshakukosea chama, sababu kukufuatilia kwenye mimi nakufuatilia ikiwa umeenda nje ndio huwa nakufuatilia na kuambia rudi tuongee. Wewe unaona hapo ni kama nakukalia.
Sasa wewe vile unapiga makelele hivi, wewe unataka tulale njaa. Si ngoja nivune mahindi. Ama unataka namna gani?
Ni sawa, mimi sijakataa ufune mahindi, sababu jana tulijaribu tuongee tena wakakuwa tu mkali hivyo na tukawacha tu tena hivyo. Wao nasema tunaongea. Hata asubuhi vile umetoka hujaniambia unaenda, umetoka tu kufunga mlango na unaenda.
Sababu unaona sio horo mawe na watatu horo za hoja leo bantu bere ndio kufa kuunganisha watu wengine. Wewe unganisha ungemaliza haraka hata wawachie waunganishe watu wengine, sababu wewe mwenyewe ndio kichwa ngumu. Sasa nikijaribu kuunganisha kazi kule safari.
Okay. Okay, kwa sababu ya kazi lazima tuheshimu kazi ya Bwana David. Sentrin, kwa sababu ya kazi itabidi tuache David aendelee na kazi, kwa sababu najua hii kazi inahitaji nguvu yake na inahitaji yeye kung'ang'ana pale, ni kama mashindano naelewa, eh?
Yes.
Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana leo jioni mukae chini mzungumze.
Ni sawa kitu.
Ikiwa itashindikana, tuma SMS ili nimpigie David mimi mwenyewe ili tuongee zaidi. Ama vipi David?
Ni hivyo, acha ikuwe hivyo.
Ni hivyo ni sawa, mtakaa chini mzungumze leo jioni, eh?
Sawa, kwa sababu sasa niko busy, niko shamba, watu wanavuna mahindi wananimalizia sina.
Wanakumalizia, naelewa hiyo kazi lazima ni kama mashindano hiyo, si ndio?
Sawa sawa.
Naelewa. So bi Sentrin, eh?
Yes, kitu.
We tulia, tulia, muongee jioni. Nafikiri kwamba ukiongea na David vizuri atabadilika.
Kitu nimejaribia njia zote. Nimejaribu njia zote, hata mchana huenda nijipendekeze, nichemshe maji, nifanye nini Gidi, labda naweza sema akuje tujaribu kuongea na yeye, lakini hakuna.
Sasa wewe wacha mimi nisiendelee na kazi.
Okay.
Sawa.
Haya basi. Oh, okay. Unajua hata mimi nashindwa sasa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani Sentrin, eh?
Yes, Gidi.
Wacha malize kazi, wacha malize kazi, eh?
Yeah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wacha malize kazi, alafu jioni ukae chini ujaribu kumwongelesha tena.
Yeah. Gidi ni ngumu, sitamuongelesha tena sababu niseme hivyo ni mtu haraka, yani akiona ukimfuatilia anaona kama unamuumiza Gidi, na saa hii kitu ugonjwa iko na kwanza mahali penye anaenda huko ni town, yani Kitale kwa town, na vile unaelewa wanawake wenye wanakaa peke yao hawa Gidi, huenda kuna mtu amepitia maisha ngumu, ameona hali vile iko, ama tuseme huenda aliona mwanaume wameshapata ugonjwa anakaa peke yake Gidi, na mwanaume wangu Gidi si ati mimi nimekaa na yeye namuelewa. Sasa hata kusema ati tutaongea hakuna,
Na kuna vile unaweza ongea na wazazi wake wamuongeleshe.
hakuna kitu. Gidi vile yeye yako hivi, alisaliwa mtoto namba 11 na kwa watoto 10 baba yao akakufa. Sasa yao 11 wakamzaa kwa baba mwingine. Amejua baba yake kama nimekaa na yeye miaka 2 ndiye akajua baba yake. Hata wakwao hata akionekana huko Gidi akirudi huwa wanampigia simu alienda nini huko, bila ako hivyo hana shamba wala hana mbele wala nyuma.
Kwa hivyo hakuna mtoto wa karibu ambaye unaweza, hata rafiki yake ambaye unaweza muongelesha ili aweze kumuongelesha.
Nilijaribu nikaongea na madada zake, Anajaribu kuwapigia kelele, anasema ikiwa wao mnanipigia mnanikombanisha mtaniambia nini? Kuna rafiki yake mwenye huwa anamtetea mahindi wakienda wote town.
Mm. Mm.
Hata jana ndio nikatumia huyo kuongea na yeye, nikamwambia suluhisho yenye iko heri niende nimwache, sababu kitu mimi nikikuja mimi saa hii yaani nikikuja alikuwa ameoa bibi wanne wameenda, sasa tuseme mimi ni watano.
Mhm. Mm.
Sasa ni mtu ako na hiyo tabia, yani huwa anakaa na bibi tuseme miezi 2 ama miezi 6 ama mwaka mmoja wamekosana, anabadilisha.
Mhm.
Sasa mpaka hata majirani wananiambia mimi nimevumilia kukaa hiyo miaka 3.
Mm. Okay, pole sana Sentrin, tunaelewa kile ambacho unapitia, eh? Kwa hivyo usilie tafadhali, usilie.
Sawa sawa.
Usilie, mambo itakuwa sawa. Wacha nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri. Huenda kawa labda kuna mtu ambaye pia anapitia shida kama yako na huenda atakusaidia.
Ndio Gidi.
Na wewe jaribu tu, kama inawezekana, jaribu tu. Kama Mungu atamuongelesha leo jioni, mimi niko sure mtaongea vizuri na huenda mambo ikabadilika.
Ni sawa Gidi.
Ni sawa?
Ni sawa Gidi.
Na pole sana, pole sana.
Asante.
Okay, kwa mengi zaidi wacha tusikie wanajambo wanasema nini ili tuone vile unaweza saidika, eh?
Ni sawa Gidi.
Okay, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Hata mimi nimeshukuru. Sana mchana.